Kabisa kwamba mwambie niinulie dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikati tamaa, wewe dua yako labda Allah Tabaraka wa Taala anaweza akaipokea ikawa kheri. Ndio maana usikati tamaa, usikati tamaa kuomba dua. Kwa hivyo tukaombwa kuomba dua. Waislamu, hapa kuna faida, na katika kuomba dua inakubidi kumbembeleza Allah Tabaraka wa Taala. Hapa mna faida. Watu wengi tunashindwa namna ya tabia ya kuomba dua. Mtu anaweza akamaliza kusali hapa msikitini, ukamtizama swala zetu zingine bado utazikuta zina makosa makosa, ziko hovyo hovyo, ziko wasiwasi. Mtu anaingia tu, mtu anakaa kwenye tahiyatu anatigisa kidole, ametoa salamu, tasbihi imekwenda haraka, Mungu nipe, alhamdulillah, mtu anaondoka. Unapoteza fadhila kwa Allah Tabaraka wa Taala. Ziko hizo sala na watu wanaziswali. Kuna mtu hapo anakaa mdomoni kwake ni mashine. Wewe umechelewa rakaa tatu, yeye kachelewa moja, alimaliza sala zamani na alikwisha kwenda. Huyu alikuwa anamwabudu Allah, alikuwa anafanya mchezo. Kwa hivyo tutulie katika kumwabudu Allah, pia tumwabudu Allah katika raha iliyokuwa nzuri, tumwabembeleze Allah katika dua. Mola wangu, tumsifu. Hey, Karimu Muumba, hey, Rahmani, Mola wangu mpenzi, Mola uliyeniumba, Allah Karimu Arrahmanu ya Rabbu, Allah nisikilize sauti yangu Mola wangu. Umbembeleze Mola wako katika kuipodoa dua yako, na wakati mwingine hata chozi linaweza likatoka. Hivyo ndivyo Mtume anamfunza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anamwambia ujitahidi sana, ujitahidi sana, usikati tamaa kuomba dua. Alafu akampa jambo la tatu, akamwambia Anas ibn Malik, usisahau mauti. Usikai unasahau mauti, usisahau kaburi. Kaa unaelewa kuna siku nitakuwa siku, kuna siku wanangu watalelewa na mama mwingine, kuna siku mume wangu atachukua mwingine mwanamke, kuna siku sintokuwa, nitaanza maisha ya kaburi. Iko siku na saa, iko siku nitakuwa sipo tena, nitakuwa kaburini. Haya mambo matatu ni wasia wa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kaupokea kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akamkataza mambo matatu, akamwambia Anas, ninakuzindua na mambo matatu. Anas, usivunji ahadi. Na kukataza Anas, usivunji ahadi. Una ahadi ya wewe na Mola wako kumwabudu, kumbe kila wakati wa ibada kamwabudu Mola wako. Kama hutaki kumwabudu Mola wako umevunja ahadi Anasi. Anasi usivunji ahadi. Anasi usivunji ahadi. Akiitwa Anasi unaitwa wewe mama. Usivunji ahadi. Usivunji ahadi. Inna Allaha kana mas'ula. Ahadi utaulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi ya wewe na Mola wako, ahadi ya wewe na ndugu yako, ahadi ya wewe mwenyewe kwa wewe mwenyewe, ahadi katika uhai zichunge. Mtume akamuhusia Anasi jambo la pili, akamwambia ewe Anasi, nakuhusia hange Anasi, hange Anasi na dhulma, hange na dhulma. Hakikisha hukumdhulumu mtu, hakikisha hauna dhulma. Ukimsema mtu ambaye kitu hakiko hakina uhakika, umedhulumu, umemdhulumu binadamu mwenzio, hichi ambacho unasema. Ukimtuhumu mtu umedhulumu. Aibu ukimwaibisha mtu umedhulumu. Kwa hivyo jikinge sana na kumdhulumu ndugu yako binadamu, usichukue haki yake pasina sheria. Jiepushe na kile ambacho atakuhukumu, au ndugu yako akikiona kitakuwa kibaya, utakuwa umemdhulumu. Akamaliza akamwambia Anas, na kukataza jambo la mwisho, na kukataza ange Anasi katika maisha yako, na kitu Kiswahili chetu wanakiita vitimbi. Sijui Kiswahili cha hapa Bukavu. Vitimbi ni nini? Mmeelewa? Visa. Vitimbi unaweza kumuhamisha mwenzako uani kwa kumwimbia mimbo ambayo hujui inatoka wapi. Sawa? Umekalia tu hey, wataluona. Sawa? Hapa mwenzako kifua kinapasuka hapa, jameni nifanye. Unapita kule Tanzania wanapitaga na kanga zimeandikwa majina, ndio unaweka wazi kabisa, unamsomea lujina lubaya kabisa, hey, watakufa hawaoni. Maki unamtupia tupia mwenzako mpaka anakosa laini ya kuishi. Ange na vitimbi, ange na vitimbi. Allah akasema wala yahiqu makru sayyi'u illa bi ahlihi, vitimbi vibaya haviendi ila vitakurudilia na wewe. Kuna siku utalia machozi, umemsakama mwenzako, umemsakama mtoto wa mwenzako, umemsakama mama mwenzako, mpaka anasema ya Rabbi, acha nihame.
Nahama juu sina amani, nahama sioni amani, mpaka anakuwa akikuona anafichama, kumeletwa, acha nifichame ule mama apite, anaweza hapa akaniangushia hapa mpaka nikakosa wa kunistiri. Kwa hivyo haya Mtume Muhammad kamkataza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Walioandika wameandika, wameelewa mambo matatu. Nimemaliza sawa sawa?
Hatukusikia
Mmekosa la wapi?
la kwanza
La kwanza katika mambo gani? Yenyewe amekatazwa, yenyewe amehusiwa.
yenye amehusiwa.
Yenyewe amehusiwa. Nimesema jambo la kwanza amemuhusia hawa, namshukuru Allah, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema, kwa kila shida na neema. Na jambo la pili amehusiwa, nimezungumza ni nini? Usikate tamaa kuomba dua kwa Allah tabaraka wa taala. Na jambo la tatu amehusiwa, usisahau mauti. Kisha akamkataza mambo matatu. La kwanza amemkataza usivunje ahadi. Ahadi usivunji, ni ahadi. Na jambo la pili dhulma, usidhulumu mtu haki, usidhulumu, mpe mtu haki yake kama inavyostahiki, usidhulumu kabisa. Ni haki, ni msabahi, ni msabahi, ni haki, nimkaribishe, nimkaribishe. Usivunji haki ya binadamu katika maisha yako. Na jambo la tatu kamkataza vitimbi. Vitimbi ni Kiswahili cha kwetu huko, hapa labda mna Kiswahili kingine, sawa? Kumchokesha mtu kwa tabia, manake atahama. Mnayajua hasa wakina mama mnayajua sana, atahama. Na kweli atahama. Hii amekataza Allah tabaraka wa taala, akasema wala yahiqu makru sayyi illa biahlihi, vitimbi vitakurudilia wewe tu. Lakini hapa kwenye nakusudia sana kuikumbuka mauti, kuikaa na mauti. Jana nikafasiri safari tano za binadamu, safari tano za binadamu. Kaifa takfuruna billah, Mungu anauliza katika Qur'ani, kwa nini mnyie mmekuwa wapinzani wa Mungu? Kwa nini mmekuwa wapinzani wa Mungu? Wa kuntum amwatan, safari ya kwanza mlikuwa mauti. Safari ya kwanza ya binadamu, kuntum amwatan, mlikuwa hampo, mauti. Hii ni safari. Fa ahyakum, Mungu akawapeni uhai. Safari ya pili iko hapa, tuko hapa duniani uhai. Thumma yumitukum, kisha Allah tabaraka wa taala ataturudisha makaburini. Thumma yuhyikum, kisha atatufufua. Thumma ilaihi turjaun, kisha tunaelekea kwake Allah tabaraka wa taala. Hizi ndio safari tano Waislamu ambazo zinahuzunisha sana binadamu, na safari hizi ni nzito kabisa katika maisha ya mtu, na hatujui zitatufikisha wapi. Kwenye tulitoka hakuna anayepajua. Allah anasema katika Qur'ani, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Binadamu una habari, we binadamu una habari, wewe ulikuwa haujulikani duniani, ulikuwa haujulikani duniani. Inna khalaqana al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi fajalnahu samian basira. Allah anasema mimi ndo nilikuleta. Ndugu zangu watukufu, kila mtu akiulizwa ulitoka wapi hujui, ulikuwaga wapi kabla ya kuja hapa hauelewi. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Kuna mwenyewe anajua, lakini mimi naweza kusema kabla ya kuja Bukavu nilikuwa Bujumbura, na mwingine anasema nilikuwa Rwanda leo. Sasa kabla ya kuonekana duniani ulikuwa wapi? We haujui kwenye ulikuwa. Allah tabaraka wa taala anapataja, anasema nilikuumba binadamu kupitia kitu dhalili, kitu dhalili ambacho kimetoka ndani ya udongo. Minha khalaqnakum, katika udongo ndio ambapo nimewatoweni. Mbegu zetu sisi ni kama maharagi na mahindi, na kwenye tunaishi ndani ya ardhi ya Mwenyezi Mungu. Na sisi ni wanani? Sisi ni vidudu, sisi ni vidudu wenye uhai ambapo tunaishi ardhini. Mtaalamu mashekhe haya wameyafasiri vizuri, wakina mama wakayaweka wazi kabisa, wakasema sisi ni vidudu, na kwa kuwa sisi ni vidudu, Allah tabaraka wa taala alituleta hapa kupitia chakula, kupitia chakula ambacho anakila baba yako, chakula ambacho amekila, aliyeletwa moja kwa moja hapa kupitia kubumbwa udongo alikuwa Nabiyullah Adam alayhi salatu wasalam. Huyu ndio alileta moja kwa moja, na kuna siku nitakupeni historia yake, kuumbwa kwake huyu Adam, namna alivyokuja, kwa kuwa yeye ndo alikuja na habari za hija. Siku tutaeleza kisa cha Nabii Ibrahim, kupitia yeye tutauona mwangaza kama huyo, lakini yeye ndo aliumbwa kwa udongo. Ama sisi yote ni baba alikula kiazi, na ndani ya kiazi mna mbegu, anaijua Allah tabaraka wa taala, na ile mbegu ni mdudu, ni mdudu mdogo.
Ni mdudu mdogo ambaye sisi kwetu tunamwita inyo. Inyo wanaita hapa mvunyo, ndo aliniambia hapa. Niseme mvunyo. Sawa, mvunyo ndio binadamu ambaye huyu mvunyo utauelewa baadaye kama kweli huyu ni mvunyo na Allah kakuletea nini hapa duniani, utaelewa. Ni mvunyo ndani ya hembe aliyokula baba, ndani ya nyama aliyokula baba, ndani yake mna mvunyo. Kwa wingi wanahitaji mivunyo. Sawa, mivunyo kwetu wanaita inyo, vile vitu vinatokaga chooni vile. Sawa, ndio alikula baba, na asili ya vile vitu au asili ya chakula ni mvunyo, ni inyo ndo zenye zipo. Na Mungu kuna wakati anakuonesha iweke hembe ianze kuoza, baada ya siku mbili kafungue, unaona nini? Ndio chakula tunakula binadamu. Wale wadudu ndo tunateremsha katika miili yetu. Mchukue nyama muweke hapo akae aoze, ukitembea unafanya nini? Anatoka nini? Mchukue binadamu maiti, weka hapo siku tatu nne, uone panaanza kutoka nini? Panatoka nini? Mvunyo ndio anatoka katika mwili wako we binadamu ambaye leo unamsumbua Allah tabaraka wa taala. Unamsumbua Allah tabaraka wa taala wakati we sio kitu. Mtu anajigamba sha unaiwa mie unayua wewe mie niko nani? Mvunyo natosha, wewe uko mvunyo, wewe ni inyo, wewe unajigamba hapa nini fujo, nini mzozo, wakati Allah anataka wewe umwabudu katika ardhi yake hii, umjue, umsujudie. We ni mvunyo. Ukilala hapa Mungu akichukua pumzi yake, yale mamivunyo yanatoka ndani ya mwili wako binadamu. Na huku ndio Allah tabaraka wa taala anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaji, nimekuumba binadamu katika hao baba kisha kula hembe, baba kisha kula nini, labda katika tendo la kiwiliwili la baba na mama. Allah tabaraka wa taala katika tendo la mapenzi la baba na mama kakutoa wewe binadamu katika njia dhalili ambayo inatoka haja ndogo, kakupeleka kupitia njia dhalili ambayo kunatoka haja ndogo nyingine. Allahu akbar. Allah ndio anasema katika Qur'ani, kaifa takfuruna billah, mwe ni nini mpaka mumkatae yeye? Mwe ni nini? Mwe ni nini wakati mlikuwa sio kitu? Haya kina mama, Mungu kayaweka wazi, kaifa takfuruna billah, mwe ni nini? Mwe ni kitu gani? Kuntum amwata, mwe hamkuwa hapa. Allah kawapitisheni katika njia za udhalili, na hapo ndio ule mvunyo anatoka. Kama kuna madaktari wanaelewa, katika maji ya baba kuna wadudu, kuna wadudu wana mikia. Allahu akbar! Hawa wadudu ndio wewe, ndio wewe Zainabu. Mdudu mmoja anamkia. Wanapotizama katika viona mbali, wanaonesha wadudu wengi sana katika maji yaliyotengenezwa kupitia hembe aliyokula baba au yaliyotengenezwa kupitia kiazi alichokula baba, ndiyo yanasafirishwa. Allah akasema falyanzuri linsanu mimma, binadamu atizame alivyoumbwa. Khuliqa min ma'in dafiqi, ameumbwa katika maji yasiokuwa na thamani. Yakhruju min baini sulbi wataraib, yanayotoka kwenye mwili, kwenye mgongo wa baba, ndo Mungu anayatoa. Na ndo Mungu akajigamba akasema innahu ala rajiihi laqadir. Kama Mungu ameweza hayo, basi kukufufua ana uwezo ambao haubishiki. Anaweza kukufufua bila shaka akakurudisha kwake, kwa kuwa amekutoa ndani ya udongo. Akafasiri na ndani ya udongo ndipo ambapo tutawarudisheni. Na sasa huyu mvunyo ambaye ana mkia wake anasafiri katika mirija, katika njia zilizokuwa katika mwili wa mama, anasafirishwa na Allah. Akisafirishwa na malaika wanamwambia elekea. Ni wengi hao, lakini Mwenyezi Mungu anasema mmoja anakwenda kutafuta sehemu ya kimvuli kwenye yai la mama, yai la kike, ndio anasafiri. Wataalamu wa kiganga mko hapa na mnaelewa, na kwenye atakwenda anakatika mkia, ili usije ukazaliwe duniani na mkia kama nyani. Hii ni huruma yake Allah. Huyu mkia ungekwenda utakuja na mkia, unakatika mkia na yai la mama linakamata kitu, na hawa wengine walioshindikiza wanakufa. Labda atake Allah, anaweza akawapachika wawili aidha watatu. Nimetoka kwetu, mmoja kazaa watatu, labda ndio wameingia, au Mvunyo wameingia. Allah anafanya ya kwake, si binadamu. Anaingiza Allah kwenye yai, anafanya ya kwake, na mabadiliko haya, kumeingia mvunyo ndani ya yai la mama. Baada ya wiki moja, mbili, tatu, habari inasumbua mwili wa binadamu. E bwana, nasikia nitapike. Ni kazi ya kila mama hiyo. Nasikia kichefuchefu, nasikia nisikie harufu ya pombe. Wengine mnapata haya matatizo katika ujauzito, mtu anasikia asikilize harufu ya pombe tu. Mimi nilikuwa na nyumba yangu, mama mmoja aliimaliza bila mikujua, kwenye kona ya mlango, kumbe ndo anakuja anaporomoaga ule udongo. Alikuja kuniambia, mbona hii nyumba mlango unakwisha ni nini? Kumbe ni yeye huyo mama yuko kwetu, anaitwa Aisha. Aliumaliza siku moja, ndo akanambia, shehe nisamehe, alikwisha zaa, mimi ndo nilimaliza hapa shehe, nilikuwa nakuja napenda tu huyu udongo niupeleke nikaule nikaule maana unahangaika. Mama mwingine kati yenu kelele inaanza. Kuna mama akibeba mimba mpaka kuzaa ni serumu, ni hospitali kwa hospitali mpaka siku ataweka mtoto chini, ndio anasema oh, uzima wanamuona mzima. Kuna nini tumboni? Kumeingia uchafu, kumeingia kitu sio kizuri. Estoma inagabadilika, inasema hapana, humu mna kitu sio salama, kumeingia inyo. Yale unayoyakunja binadamu, unapokata hembe ukaona mvunyo anatoa tupa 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 tupa, ndiyo na viungo humu tumboni vinabadilika na vyenyewe bwana. Tumevamiwa na hali si ya kawaida, lakini tutaifukuza aje wakati ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala? Anasema Allah, kaifa takfuruna billah, nyie kwa nini mmekuwa wapinzani wakati kwenye mmetoka kwenye udhalili, na tayari mate yanatoka, tayari mama anabadilika, uso wa mama unavimba, wengine miguu inavimba. Bwana, humu ndani mna kitu ambacho kinaleta tabu. Arrahman, Arrahman, Arrahman ni sura katika Qur'ani inaitwa Arrahman, mwenye huruma kubwa zaidi yako, ana shida na wewe, ana shida na wewe, anaifunga matrisi, na ndani ya matrisi Allah anasema katika Qur'ani, faja'alna al'idhama mudgha mudgha idhama idhama lahma fakasawna al'idhama lahma. Mwenyezi Mungu anasema vinaanza vitu visotambulika, ni vidamudamu. Sasa kile kitu kinaoza, kile kitu kinaoza, kinanuka. Mimba changa ikiporomoka, mpelekee baba mezani, mwambie ona, atakwambia peleka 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 peleka. Nani binadamu ambaye anakuja kumpinga na kumkataa Rabbul Izza wal Jalal? Tizama kwenye unatoka wewe tayari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifanya amalia mwenyewe, talqihi inakwenda inageuka inageuka inageuka, imekuwa nyama, imekuwa mifupa, imevikwa nyama, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Nani atatoka humu, mwanaume au mwanamke? Anajisifu Mwenyezi Mungu anasema, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Mi Mwenyezi Mungu ndo naamua hichi kitasafiri ni cha kike mnavyoita mwe wenyewe, kitasafiri ni cha kiume, ma X na ma Y, alama za madaktari, lakini yanatoka amri kwa Rabbul Izza wal Jalali, anawatuma madaktari. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hatuwezi dunia bila kuteremka malaika ambao wanafanya shughuli ya kwanza ya kumuunda binadamu tumboni mwa mama yake. Wanaforme mtu, imefikia mwezi sasa wa kuweka jicho, linaundwa jicho, malaika wako tumboni kumtayarishia yule Mungu aliyemlita. Akasema, akajigamba Allah akasema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani, nimemuumba binadamu katika formile yangu iliyokuwa nzuri. Mi mwenyewe Allah ni formile yangu nilivyomtengeneza katika tumbo la mama yake. Qurani hiyo inasema. Kwa hivyo namtengeneza hapa, vidole viwekeni hivi, visogezeni hivi, huyu mkono uwe hivi, huyu mfanyeni. Idadi ya watu duniani imekuwa warefu ni wengi, mteremsheni awe mfupi kidogo. Si ndivyo tulivyo? Wewe utauleta urefu mwenyewe na Mungu kisha kupa ufupi. Fanya ujanja tuone. Na wewe umekuja mrefu utataka ufupi? Hakuna. Ni Allah anaunda kupitia kaf. Kaf na nuni. Kun Fayakuni ndio iko inatumika humu tayari. Huyu weka salama bwana, haja kubwa inahitaji njia. Imetoka kwetu, mkafiri kazaa mtoto hana haja kubwa, hana haja kubwa. Allah hawakosei hawa malaika, isipokuwa wanayafanza mengine yaje kwetu kuwa mafunzo, yaje kwetu kuwa mafundisho. Mara kidole kimeongezwa cha sita, na Allah aliviweka ni vitano, huyu kiongezeke kingine cha sita. Jameni, itakuwaje sauti yake? Wataalamu wa sauti yale mnayo duniani, waspesialiste kutoka mbinguni wa sauti, ni wakati wao sasa wanateremka kuunganisha habari ya sauti ya binadamu. Bwana, macho yawekwe, wanateremka wale wataalamu wa macho wanayaweka sawa sawa, yawekeni sawa, lisendi huku, lisendi huku bwana, rudisha bwana, lisendi huku, rudisha. Binadamu mlaini tumboni kufanziwa anavyotaka na Allah tabaraka wa taala. Atapomaliza ukamilifu wako wewe, na anayoyafanya ni Allah, ni Qur'ani iko inasema tayari unafungwa ndani ya matrise, na ndani yake Mwenyezi Mungu anasema anayembeba ni kilo 2-3 zimebebwa, inaweza kuwa tabu kidogo, weka maji. Wamama wote wana maji tumboni, na faida yake kubwa hii ni kustiri binadamu, na hata tumbo ukianguka kinacheza tu, asidhuriki mja wangu anakuja kuniabudu, huyo ana mission ya kuja kunisujudia, na mimi naipenda ibada ya kusujudiwa. Kwa nini aharibikiwe maji? Baba na mama, kuna siku ngumi zinaruka ndani, baba anavizia tumbo, ndio kwenye anaweka yale manyangarakata yake. Mama akiamka tumbo, mtoto yuko salama. Mtaumizana nyie wenyewe kwa wenyewe. Allah humo anaweka tayari, wanatuambia wataalamu, kitofu cha mtoto na mama vinakamatana. Mtoto sasa anaanza kula riziki anayokula mama, anatoa haja umo umo, na Allah analeta wataalamu wa umo, na sauti anaanza kuzisikia. Baba kafoka, huyu ni mama, na mazoea yanaanza kuihisi familia yake. Mwenyezi Mungu anamtayarishia huyu binadamu. Waislamu, Mungu anakutaka, Mungu anakutaka we. Unaona unamtaka Mungu hivi, unahisi unamtaka Mungu. Mungu anakutaka, Mungu anakuita, Mungu anakukumbusha neema zake na zawadi yake. Usogee uelewe kama kweli mapenzi yake ni makubwa. Tizama jina aliyojiita Allah, Ar-Rahmani. Na nakubali nina huruma kwa waja wangu, nakubali. Anakubali Allah ana huruma. Ni kweli tunakubali ana huruma na sisi. Wallahi binadamu umekaa, alafu ndani ya tumbo joto ya kuenea, joto la kuenea, baridi imepimwa, baridi kitaalamu imepimwa, inaenea. Haujavaa nguo, oksijeni inapulizwa mbomboni zao wanapuliza, inaenea. Allahu akbar, inaenea. Asidhuriki huyu mgeni wa Allah. Malaika wanalinda, inahesabiliwa miezi ya kawaida. Amekunjama binadamu kwenye mto wenyewe Mungu anauweka mbele na nyuma. Kakunjama mtoto kitofu moja kwa moja kwa mama, uhai wa kamba ya mawasiliano moja kwa moja na habari za dunia kutakuwa nini? Allah tabaraka wa taala anasema siku atataka yeye Mwenyezi Mungu, miezi 9 10, siku atataka Mwenyezi Mungu, ndiyo safari ya binadamu atapokelewa duniani. Siku anaamua Allah. Na leo ni siku nzito kwa mama, leo ni siku nzito kwa mama. Kuna mgeni anakuja, mama anatoa macho, anasubiriwa na wakunga hospitali. Wabi mkubwa wanamwambia mtoto, leo tukupeleke mapema. Mama, kuna nini? Hauondoi hichi kitu mara moja. Kuna amri ya mapokezi ya mamilioni malaika wanasubiri kumpokea huyu ambaye anakuja katika uhai wa kumsujudia Allah. Wanakusubiri wewe uje umsujudie Allah, ukaifanye ibada katika etape hii ambayo upo unasubiriwa. Tupeleke wapi? Huijui saa wala hujui dakika. Daktari kafanya juhudi tarehe 8, kumbe ni tarehe 20 au ni tarehe 1 au imepatia kwa bahati nzuri, hajui nani anayekuja. Labda leo ameweka vitaalamu, tutizame ni mwanaume, na saa nyingine wanakosea. Ameona mwanaume kumbe ni mwanamke, unarudia bwana, namna gani tena? Wewe uliniambia nilishanunua nguo za kiume, kumbe ni mwanamke kaja. Naambia vinafikaga. Hii ni amri ya Allah. Kama hajaamua daktari anatizama anakwambia ni kaguruguru, mimi sioni, mimi sioni, nenda kwanza utarudia predesmene tena. Allah anastiri, Anasema sijataka muone siri yangu. Allahu akbar! Ni wewe unakuja siku Mungu ameamua, amekusha kuweka vizuri, uitizame huyu hii apare yako wewe binadamu. Allah anafasiri, anasema katika Qur'ani, kutoka kwako leo hospitali, leo hospitali mama, na hapa ambapo upo wewe lia na machungu yako, ukitaka upasuke, lakini kuna mgeni anasubiriwa, anasubiriwa duniani, anatoka hana dhambi, anatoka hana dhambi, anatoka hana kovu. Unatoka huna dhambi, unatoka huna kovu. Unakwenda wapi? Na kwenda duniani. Kwenye unatoka ni wapi? Ni pazuri sana kwenye natoka, ni patamu, kuto ya kutosha kama kawaida ya binadamu. Baridi inanienea, riziki ya kula Mungu ananipa bila kuchoka, nalala sana taka, naamka sana taka, nimetulia tumboni kwa mama yangu. Allah tabaraka wa taala anaiamrisha njia. Kina mama, tumjue Mungu, wallahi tumjue Mungu, tumjue Mungu. Kumjua Mungu, anasema min ayatihi khalqukum, alama kubwa katika alama za kumjua Mungu, namna ulivyoumbwa binadamu, namna umeumbwa ni alama kubwa katika alama za kumjua Allah tabaraka wa taala. Allah anamfasiria Mtume Muhammadin, Allah anamfasiria Mtume Muhammadi. Mswalieni jameni Mtume Muhammadi. Huyu ndio mpenzi wa roho zetu. Ndio maana wakati mwingine huyu tusimuache, huyu anapendwa duniani hata kama makafiri watachukia. Allah tabaraka wa taala, Waislamu, anaikubalisha njia ifunguke kwa kelele yako mwenyewe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hawakutizami malaika, wanasubiri mgeni, wanamsubiri mgeni. Poro yuko anaita na yeye hapo, Yesu, Yesu. Wanasema tunamsubiri tu mgeni anakuja duniani, atajua habari. Siku ile niliwapa kisa mama mmoja amekuja tumuoneshe namna ataomba tauba. Yeye yuko analia kwenye machungu, ya Allah, ya Allah, akakawia kuzaa. Mwenzake hapa yuko anasema Yesu, Yesu, akazaa. Na yeye huyu mama akasema kumbe ni kwa Yesu. Na yeye akaanza Yesu, Yesu, akazaa. Muislamu niwaambie hivyo. Sawa, anakuja kuuliza shehe, sasa nifanyaje? Mimi naona vinazidia, na mimi nikasema Yesu, Yesu, nikazaa. Sawa, manake ni sehemu nzito, sehemu yenye habari nzito sana. Sawa, Allah tabaraka wa taala anasema mwenyewe thumma sabila. Qurani ipo hapa, thumma sabila. Ukitizama tafsiri, Mungu anasema kisha nikaifungua njia kwa wepesi wenyewe nilitaka mimi Allah tabaraka wa taala. Mkunga mzalishaji anakaa wakati mwingine na vinyungutu unakula. Sasa nifanye nini? Allah anasema bado sekonda, bado dakika, bado tayari, bado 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 bado, kimefika kipimo kwa binadamu anachomoka katika njia, hawezi kurudia tena, hawezi kurudi nyuma tena. Madaktari hawana uwezo tena wa kumrudisha katika njia. Kichwa ni maji, kichwa ni maji. Kina mama, nyie ni wajuzi zaidi yangu, nyie ni wazee wangu, yanibidi niseme binadamu anatoka. Waislamu, madaktari wanampokea, ametoka, anashindikizwa na vyenye vinatoka tumboni. Aha, nani alizaliwa na nguo? Nani alizaliwa na nguo? Ti leo tumeona muujiza, amezaliwa na nguo? Hakuna. Binadamu anatoka na mama hana namna ya kumpokea, anahitaji msaada, wanamnyanyua. Lugha ya kwanza anaita ng'aa ng'aa ng'aa. Kwenye nakwenda sijui kama ni njia ya moto au ya pepo. Huku nakwenda kama ndio njia ya kwenda motoni au peponi, sijui. Ng'aa, kwenye natoka palikuwa patamu, natolewa kwa nini? Ng'aa, navamiwa na watu wenyewe mimi sikuwa nawaona, hawa ni viumbe wengine, watanila, watanifanya nini, nifanye nini? Namtaka mama huyu, ndo nimemzoea, namtaka mama huyu, ndo nimezoea. Ng'aa ng'aa, ni kelele ya dhikri, na kama akulia anapigwa kidogo alie, sauti litoke.
Na anazungumza mshairi anasema hivi, ewe mwanadamu, ulikuja unalia, watu wanafurahi, we unalia. Wakati watu wanaona raha kukupokea, wanakabidhiwa kado zawadi na Mungu wa kupokea, lakini we unalia ngwa ngwa, na siku utatoka duniani watu walikupokea wanafuraha, na we utatoka duniani watu wanalia, unakwenda kimya. Tafadhal Sheikh. Wa alaykum salam. Tafadhal Sheikh. Tafadhal mama. Habari za asubuhi Sheikh. Kwema kidogo. Leo wametunyima viti wa. Insha Allah. Tayari huyu ndiyo kelele aliyoiweka Rabbul Izza wal Jalal. Nani anazaliwa Waislamu anacheka? Sidhani kina mama kama kuna binadamu anatoka anacheka, kwanza atapiga kelele. Na tayari vifaa vya dunia ndivyo vinavyomsaidia kumsaidia avikwe, leteni nguo na hii. Na sasa Allah anatoa uchafu ndani ya tumbo la mama. Lugha yako ukitaka kulala ni kulia, ukitaka ziwa ni kulia. Unasogezwa sasa kwa mama, unanyamanza kabisa. Allah anazungumza Arrahmani, ni yeye kakiandaa chakula kwenye kifua cha mama. Hauwai pome wala nyama. Kuna chakula kimeandaliwa hapa ndugu zangu, ambacho wanakubali madaktari duniani. Hii ndiyo spesiale ya mtoto, maziwa ya ng'ombe. Wataalamu wengine wa kidini wamesema maziwa ya ng'ombe saa nyingine mtoto anaweza kuwa na akili za ng'ombe. Mnywishe hapa. Maziwa ya miti usimfanye mtoto akawa na akili za miti, baadaye atakusumbua. Wote wanakubaliana ushike hapa ziwa, unaona linatoa maji na lilikuwa hakuna. Kabla mtoto hajatoka halitoi kitu. Tizama huruma ya Rabbul Izza wal Jalali. Waislamu tumtukuze Allah kwa sifa zake. Tumwambie Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamdu. Thumma sabila yassarahu. Allah ameifungua njia, unatoka. Allah anakufungulia njia, unatoka. Hauna jina, hauna jina. Jina lako nani? Ndo linatafutwa zaujia. Hauna jina, leo unapewa zaujia. Hauna lugha, chakula imetengenezwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Maji yenye kuenea, ndani yake mna maji, ndani yake mna sukari iliyopimwa na laboratori ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake mna chumvi iliyopimwa na laboratori ya Allah Tabaraka wa Taala. Ndani yake Waislamu mna mafuta kama tiba na dawa aliyoiweka Rabbul Izzati wal Jalali, aliyoiweka Rabbu. Ndani yake mna antibiotic ambayo kaitengeneza muumba Allah, ambayo inaitwa ndiyo moja. Ndani yake humu hapa kama wanaita nini kwetu tunaita abubefu, hapa wanaita nini Kongo? Basi wanachukua zile dawa za kusaidia mama asifatishi haraka. Siko hapa Kongo hakuna. Basi mnachukuaga ule jamaa mnatupatupa kinywani, mtoto asiji haraka. Sawa. Humu Mungu kaweka kwa kuwa amesema ukimnyonyesha mtoto zaidi sana, ukampa wakati, mimba haiji. Mimba haiji. Wazee wa humu wanaelewa. Kuna wamama zetu wa bibi zetu walivyofatisha wanajua. Nilikuwa tu nikimtoa kuziwa na nasa mimba, nikiweka tu chini na nasa mimba. Allah kaiweka hapa vile vidawa vyenu vya kuziwia, aliweka hapa Allah tabaraka wa taala. Upuuzi na makazi marefu ndiyo maana vinavurugika kila wakati, na hii ni mada nyingine. Ndugu zangu, mtoto anaanza uhai, jina lake lako limekuwa duniani, na unakwenda wapi na kwa nini Allah akulete? Allah anasema fa ahyakum kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Vipi mumkatae Allah wakati hamkuwa? Kuja kwako umeona namna Mungu anavyokuleta, umeona ni hivyo Mungu anakuleta. Fa ahyakum, sasa umekuja duniani, hajakuacha Mwenyezi Mungu anajigamba, anasema laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwimi, nimempodoa binadamu nikakuumba binadamu Katika umbile liliyoenea nimekuweka binadamu katika umbile limeenea bila kosa. Katuchagua we mfupi, we mrefu, we mnene, we mwembamba, we mwekunda, we mweusi. Na huyu mtoto umemzaa mwekunda, huyu anafata mweusi, huyu mfupi, huyu mrefu, na tumbo ni limoja, lakini sote Mungu akaweka tofauti. Hapa wanakubali wataalamu wa dunia nzima, siri iko hapa. Idadi ya mistari iliyokuwa hapa, yangu siyo yako, yako siyo ya ule, ya ule siyo ya huyu, siyo ya huyu, kila mtu ana tofauti yake. Leo wanakubali kwenye jicho, benye viko mjicho lako sio wenye viko mjicho langu, tofauti. Ukitembea kimataifa wanatupima macho kwap. Leo wanakubali sasa kamasi, haya maukonda ukiyatoa yana siri zake, na vyote Mwenyezi Mungu kavifanya. Anasema Allah, min ayatihi khalqukum, alama za kumjua Allah, tizama ulivyoumbwa, tizama alivyokuumba Allah tabaraka wa taala. Ushtuke mama, uelewe kuumbwa alivyokuweka Arrahman Rabbul Izza wal Jalal. Anakupa mesaje, anakupa ujumbe, akakupodolea vyote duniani. Mtoto ameanza kukaa kaa kaa kaa, sasa anainuka dede dede, kitoto kinainuka kinaanguka, ardhi inakataa, kinainuka kinaanguka, sasa kimeinuka ni wewe, sasa unainuka kinatembea, wazazi wanaona raha. Allah anasema mja wangu kaegesha, vole iliyempeleka imeegesha, na sasa nina amri kwa mengi niliyompa, walinzi kamlindeni, nendeni mkae naye. Akasema Allah, walillahi junudu samawati wal ardi, Allah ana askari wa kuwachungeni, wako juu na chini, hao ni askari kuwachungeni. Siku moja unaweza ukatembea, ameamua Allah leo kukuchunga tu, unajiuliza hizi njia mbili, nipite hivi, nipite hivi, nipite hivi, nipite hivi, acha nipite hivi. Unapita hivi, huku kwingine kunaanguka gernadi. Allah kakuchunga. Umeingia ndani, unasikia mwili unasisimka. Kuna wakati unaingia ndani unasikia nywele zinasisimka. Bwana, mimi nasisimka, sijui kuna nini. Kumbe kuna lijoka liko pale. Allah kaweka communication na mwili, wale malaika wako wanakueleza, kila kiumbe ana malaika wake. Tizama, kuna kitu, kuna kitu. Nyoka, ndio maana nilikuwa nasisimka. Umesisimka, hujaiona. Arrahmani, Allah anafanya yake. Waislamu, Allah anafanya yake. Nitakulinda binadamu, naelewa udhaifu wako, nitakulinda. Kakitayarisha chakula Waislamu, na hata ndani ya jiza ukigusa kitu utahisi kama hichi sio chakuliwa, ni jiwe. Ili ni jiwe. Hauwezi kusema niliweka jiwe kinywani nimesahau, nimeweka jiwe kinywani kwa kusahau, haiwezekani. Waislamu akaweka Allah communication. Communication, madaktari wanielewe vizuri hapa. Communication Allah, hata ukigusa haja kubwa, haja kubwa ya mtu mjiza ukaikamata ukafikiria labda ni chakula, utasogeza hapa, wanakataa askari wa Mungu, wanaiambia akili, hapana, hayo ni mavi, hayo ni mavi, na utatupa, utatupa, ni uchafu. Allah akaweka huruma, akaweka ishara zinaanza kwenye mkono, akazileta kwenye mapua. Pua inatafuta laboratori za Allah, pua laboratori ya kupima na chakula kisikudhuru binadamu. Kaanza Mwenyezi Mungu kuiweka hapa kwenye pua, inapima kitu unaleta kimechacha, kimeharibika, hii inakataa. Wanamwambia chief, kiongozi ambaye ndiyo akili, kupitia kwenye vitakwenda, halo, hichi hakiruhusiwi kuingia, kitakwenda kumdhuru anayemsujudia, aliyeitwa kumsujudia Rabbul Izza. Na hapa kinakataliwa, na kile kinapimwa chakula mpaka kifike, na kile kitakubaliwa, akipiti hapa kinywani mpaka ulimi, laboratori ya pili ipime kina usalama, Kina usalama, kina chumvi nyingi, kina chumvi nyingi, wanaieleza serikali, kisimdhuru binadamu, kina baridi, hapana, kina utamu na uzuri, lazima kiende salama, kiteremke. Huyu ni wa kumwabudu Mungu, ndio maana tunafanya yote haya, na hata kije na moto. Waislamu, laboratoire hapa inakataa. Kimekuja tonge la ugali kwa wenye kupenda ugali wa moto. Una moto ukikaa hapa tayari akili inakataa. Kuna moto, Allah anatuma kizima moto kakiweka. Wanaita nini kizima moto hapa? Mmekielewa kizima moto? Kile moto ukiwaka tayari hapa kuna ukonda unakuja. Allah anafungua matio ange, asidhuriki mja wangu huyo, ana nia ya kuniabudu, hapana tabu. Waislamu, hapa kuna kizima moto kinarusha maji, fwa fwa, lile tonge linateremka, machozi yanatoka kidogo. Bwana, kuna balaa limetuingilia humu ndani, balaa balaa, na labda liwe tonge kabambi, haliruhusiwi hapa. Kwanza linatengenezwa lichongoke. Kuna wale wanakula ugali kwa tonge kubwa sana, sawa, bahati mbaya likifika hapa kwanza linachongolewa, wataalamu wanaliweka sawa, lisendi likakudhuru wewe ambaye Allah ana shida uje umsujudie, ana shida Mwenyezi Mungu uje umsujudie, na tayari linateremka salama, linapokelewa katika kifuko cha control. Mna maradhi, mna uchafu mchanga, mna nini kinachoitwa kifuko cha estoma control, limefika salama. Laboratoire za wataalamu wanachukua foni za Nations Unies, kaziweka Allah foni alo kwenye ukucha, ni aje? Si tunahitaji kilo moja. Si ni aje kwenye jicho, si tunahitaji, naona jicho mpaka saa 4 linaweza kukataa kuona, tuagizie. Humu ndio habari zinafanyika, humu ndo zinafanyika, humu ndo gavana kubwa ya Bukavu. Tume Fizi, tume Ubembe, tume Uvira, bwana yalo agiza hapa, wanagawa, tunaambiwa tule chakula tofauti, kulu washrabu hanian, tule chakula tofauti kabisa, kwa sababu mwili wa binadamu unahitaji tofauti ya chakula, kina mama. Na hapa ndio kinapanda, labda jicho. Mtizame mtu njaa inapokuwa kali sana, unaweza kumkuta mtu jicho halioni tena juu ya njaa, na mimi sioni mzuri, sioni mzuri, sioni mzuri, humu ndani hapako sawa, sioni. Na kweli haoni, kwa sababu habari zote zinatoka hapa mama. Pumzi ya kumchamba mwenzako inaanzia hapa. Kama nitamuanika leo kwa sababu ameshiba, ila kama hapako sawa nitamtizamisha jicho hivyo hivyo. Ndio Allah kaleta Ramadhani itutulize. Tena inatutuliza saa 8. Hata mama kiroroma anakuaga na matusi ya kupindukia, unamwona ametulia. Naambia mwenzako tabani, jamaa yetu hapo hawezi kuinuka. Kimya, katulizwa na Allah, kwa sababu tumbo halina uhai wowote, halina uzima wowote. Na hapa kina mama, Allah anasafirisha chakula kuleta kwenye nywele, anasafirisha zawadi za sheheni kwenye jicho, Allah anasafirisha huku na huku upate uzima wewe. Katulinda Allah, ndio unapata nguvu za kutembea, ndio sauti linatoka. Unajiuliza ili sauti linatoka wapi? Hivi sauti Allah analitoa wapi wakina mama? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, alam naj'al lahu ainaini walisanan wa shafataini. Sasa waja wangu mnanikataa, mimi niliwapa macho mawili, basi hata hizo zawadi za macho mawili hamtaki kuja tusikilize neno la Mungu, tuswali, mko wapi? Si niliwapeni hata macho muone, kisha nikawapeni kinywa, mdomo useme, lisanan, mdomo useme, kiulimi ulambe, uguse kitu, ladha ya kitu. Nimewapeni jameni. Sasa nini hamnitaki? Anawaulizeni Allah, mbona hamnitaki? Hivi mimi Mungu haya yote niliwapeni, nina makosa? Nimewakoseeni waja wangu? Mbona swala zenu tabani? Mbona hamtaki kuutetea Uislamu? Mbona hamsogelei imani? Allah kaweka jicho Waislamu. Wallahi, litizame jicho Mungu alivyoliweka hapa, lina urefu, hapana mchezo, na Allah kalistiri hata paje kitu cha aina gani. Allah akaliwekea radar.
Radar utu tu jamaa tumekaa hapa tunachunguza kulisalimisha jicho, na hata jiwe lije linakuja mbali, utu tu jamaa tuna smaku ya kuelewa kuna kitu kinakuja, na hapa tunatoa habari ndani ya jicho. Hawa wenye kuchezesha jicho, jameni, kazi yenu humo ndani kunaletwa, linafunga jiwe, limepiga juu, jiwe limepiga pembeni, na ni kiungo Mungu kakiweka ni kizito kuharibika. Eti jiwe lilikuja tu pap, Allah katustiri sana na hicho kitu tayari, kwa sababu ameweka ulinzi, na lolote litaingia mdudu pwa, inasukumwa sumu kwanza, kuna machozi yanatoka kwenda kupambana na hichi kitu kisiji kuharibu mtaji wa binadamu. Ndugu zangu, ni mtaji. Hata upende pesa mabilioni, hakuna mtu anaweza kuliuzisha hili. Jameni, watakupa laki ya dala, laki ya dolari, kilo 10 za oro. Kuko bosi umoja anakosa jicho, unasemaje? Utalitoa wapeleke wakupe pesa? Utatoa? Hata anayezipenda anaweza kuzipenda akalisikiliza kwanza. Mimi nitatoa, lakini analisikiliza, itatoka halitotoka. Nitaonea moja. Utaweza kuona unasikiliza unasita. Banduku yangu uende. Licho yangu iende, uende, uende, uende na makuta yako, uende, uende, uende. Licho yangu sitoi. Allah kakupa we ni zawadi, kwa sababu ukishalitoa hautatuma China ingine jicho. Eti unaenda Dubai utaniletea licho ingine, hakuna. Ni zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni zawadi yake Allah kwa huruma yake kakupa. Hapa Mwenyezi Mungu anasema hivi, binadamu, aya yenyewe nakufanyia, aya yenyewe nakufanyia, aya nakufanyia, hautaki kunijua. Wakati mwingine sasa anakugeuka kidogo, acha kwanza nikupe maradhi kidogo, inakujwa magonjwa makali sana mwilini, basi aone kama utamuita. Umekaa kwenye kitanda umuite, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, nipatie ile tasbih yangu kule, nipatie ile tasbih, uikumbuke kwanza leo, ya Allah, ya Allah, umkumbuke Allah. Naambia ndugu yangu, wakati mwingine unajikwaa, unatembea hivi unajikwaa la kubarabara, unasikia mtu ya Allah, ya Allah, kumbe alikuwa hajamuita Mungu, hivi anamuita. Umkumbuke Allah tabaraka wa taala. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi manamukum billaili. Alama nyingine ya kumjua Mungu, tizama kulala kwako usiku. Manamukum billaili, tizama kulala na kwenyewe uwaze, huyu Mungu kweli yuko. Waislamu, nani anabisha kulala? Nani anabisha mimi si nitalala leo? Nani atainua kidole mimi nakataa kulala? Hakuna mtu atainua. Na akitaka Mungu kutuita, akiweka tu mfumo, jameni, mwenye atalala leo ndo kufa. Mwenye atapima leo kulala tu ndo kufa. Mwenye atalala leo ndo kufa. Allahu akbar. Waislamu tutanusurika? Tutakataa kulala? Hapa Bukavu mwenye atalala leo ndo kufa. Bababa wanatoka kumoskia wanasema, madam mwenye atalala leo shauri yako, njoo kukufa. Kipima tu kufunga macho njoo unakufa. Atatumaliza Allah, kwa sababu kila mtu atakaa ndani anachungana na usingizi, na hakuna mwenye anajuaga usingizi utatokea wapi, wala hakuna mtu unajua saa yenyewe usingizi utaingia kwenye akili yako. Anapoamua Allah, na soda alikuwa anamchunga rais, yuko na mabunduki, atashtuka lilianguka, aisha lala. Mungu katuweza tumjue. Na leo tukiambiwa baba atakuja nyumbani, saa nyingine atawaambia, ndio utaambia baba fulani, mimi naona kama tuweke muziki ya mkubwa, tuweke muziki ilale nalia juu tusiwezi kusinzia. Na mziki wako akitaka Mungu usingizi unaingia. Allahu akbar, usingizi unaingia. Tukamate mai tutie mbase, tutie mikulu mwa ile mai, si ndio Kiswahili yetu hapa? Tia ti tuweke filmu ya mrefu njoo inaleta mbio. Anasema Allah katika alama ya kumjua tutizame usingizi. Utaukimbia wapi? Utaukimbia wapi wewe? Mjue Mungu wewe mama, mjue Mungu. Acha Acha kuvuruga kichwa chako, mjue Mungu. Tena tulia. Mungu ni mkubwa, ukubwa wake ni kupindukia. Papa usilali, watoto watawambia papa usilali, papa wewe unataka lala, wewe unataka papa, hapana lala. Na papa saa nyingine wataambia watoto hapana lala, shauzi ukilala unaenda. Na saa nyingine baba kwa muda mdogo ndo watasikia watoto papa alishalala, alikusha kwenda. Allah anatuweza. Allah anatuweza Waislamu, tutizame kwenye usingizi. Hivi Mungu akiamua ukilala usiamki, wewe utakimbia usingizi? Leo saa 4 ukienda kulala ndo moja kwa moja, tutapita wapi? Tutulie. Uzuri ni wa kwa Mungu. Pesa ni zile uko nazo kwa Mungu, mnashirikiana na Mungu. Nguvu zako ni zile ziko na we na Mungu, sio na hii ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anakuchukua usiku mwenyewe, binadamu na akili yako na busara, bila fimbo. Inawekwa couvre-feu ya Mwenyezi Mungu, sio ya binadamu. Ikiwekwa hapa na guverneri wengine wanaviole sheria, lakini Mungu anaweka yake. Anasema Bukavu itanyamaza kufikia saa 6 ya usiku. Nataka Bukavu hiyo imenyamaza yote. Yanatoka kwa Allah na bila polisi kukimbizana na wewe. Mimi naenda lala. Unaenda wapi lala? Si tubakie hapa mpaka kesho. Mimi naenda lala. Amri ya Allah. Chumbani mtu mazoezi ya miaka 20, 40, 80, nguo unavua, unakumbuka ulivyozaliwa, jeneza unapanda kitanda chako, kaburi unaingia, umezima taa, uhai unamalizika. Tutaonana atapotaka Allah tabaraka wa taala. Na hapa kwenye umeingia anakueleza Allah ni hivi hivi, siku moja ukumbuke, siku moja ndio lile neno. Anamwambia Anas ibn Malik, kumbuka kaburi. Anas, kumbuka kaburi. Unapopanda kitanda kumbuka kaburi. Anas, kumbuka kaburi. Mashekhe waliniambia Mtanzania alifia hoteli hapa. Kweli ongo? Si habari mlisikia? Anatoka kuja kutafuta dawa ya tiba ya kujitunza hapa. Mtanzania amelala hoteli, Mungu akaitoa nafsi yake. Anafia ugenini. Ainama takunu yudrikumul maut. Kokote mtapokuwa mauti iko na nyie na hamna ujanja. Kwa hivyo hapo unapanda ni kaburini, chumbani, kabru. Mtume anamwambia Anas, kumbuka mauti. Nguo unavua tayari unakokota sanda, hakuna shuka, hakuna shuka jameni. Binadamu unachukua mazoezi, wanaita mazoezi ya kupokea mauti. Unakokota sanda, wanaolalia mto anakokota juu, na kaburini tunawawekea mto kidogo. Na muda mfupi hapa unaliingiza kaburi ndani ya jiza, yataka mwenye kuweza. Na muda mfupi kuna nyumba zingine hapa hauna ujanja, kunguni, wadudu, mbu, chawa na vingine wanaanza kukula, unafanana na kaburi. Wanapata riziki na panya wakati mwingine wanakuja wanakula kwa kupuliza. Kaifa takfuruna billah. Ndugu zangu, kwenye umetoka, nimekwambia umetoka ndani ya ardhi na wewe unaitwa mvunyo. Umeingia mtumbo la baba, kwenye mgongo wa baba. Baba kakusafirisha kupitia njia mbili za haja ndogo. Umekwenda kwa mama, umeharibu yai la mama, estoma na vinginevyo vimevurugika. Na siku Mungu alitaka umezaliwa. Sauti yako hauna wala lugha hauna, na safari yako imekuinua binadamu. Umefunzwa kusimama na sasa leo sauti imekuja. Allah kaziweka laboratoire katika mwili wako za kupoza chakula, za kusafirisha chakula, za kunusa chakula. Waislamu, kimefika tumboni. Na sasa Mwenyezi Mungu thumma yumitukum, baada ya kukutoa huko, thumma yumitukum, kwenye nafikia sasa. Allah anakupa mazoezi ya kuaga dunia. Anakuonesha Allah, dunia siyo yako. Vyote vyenye unakusanya duniani havina maana. Akaita Mwenyezi Mungu almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na vyako ni majue ya dunia, ni majue ya kuchezea dunia. Niuze gari hii leo, kesho niuze ingine, niuze telefoni ya mupya, kesho na chanje. Ni majue huko unachezea. Nitie tapia hivi, ni majue yenye huko unachezea duniani, vipopi.
Walbaqiyatu salihatu, mazuri yenyewe yatakusaidia ni yale ambayo utamtumikia nayo Mwenyezi Mungu Mola wako, utampenda Mola wako, usafiri vizuri kuelekea akhera. Umetoka wapi? Safari ya kwanza, safari tano za binadamu, ulikuwa hauko na leo upo, na kesho kaburini, kisha baadaye kufufuliwa, kisha baadaye kurudia kwa muumba Allah tabaraka wa taala. Ni hivyo, taka usitaki, na haya Mungu ana hakika nayo. Safari yetu ya pili, tuko kwenye entraînement ya kila usiku. Mungu anatupa mazoezi chumbani, unaingia mwenyewe na couvre-feu ya Mwenyezi Mungu inatangazwa. Couvre-feu yake anaitangaza kuanzia saa 4, saa 5, saa 6. Amri iko mbinguni, watu wanafata. Kila mtu aende kufa. Kila mtu unajichukulia wakati unakwenda ndani. Na nani utainua kidole, mimi nitakubali kufa, wakati usingizi unakupeleka. Ukifika ndani wewe hakuna kugumka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchukua baada ya we kukubali. Umekubaliana na hali, unavua nguo yako mwenyewe unaweka juu, unapanda kwenye jeneza yako mwenyewe, jeneza, unafunga kaburi lako mwenyewe, chumba yako, unakokota sanda yako mwenyewe, shuka yako, na sasa unaliingiza kaburi ndani ya jiza, linaingia. Na kwa dakika ndogo hauelewi katokea wapi yule jamaa anaitwa almautul awwal, kifo cha mwanzo. Allah anamleta, na kwa dakika ndogo Allah anakumalizia uhai wako. Lugha zinabadilika, lugha zinabadilika chumbani. Utawasikia watu wanazungumza lugha wasioelewana. Oh, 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 oh. Tayari baba anazungumza lugha yake, mama lugha yake, hawaisikilizani. Sikiliza huko juu. Oh, tayari Allah anaweka umauti. Nyumba ikiwa na panya, anakuja panya anapuliza pale, anakula mguu. Kwa anaula mguu wako ungali hai duniani. Ukiutikisa kidogo panya anapuliza. Tulia, tulia, tulia. Wewe ni mauti. Kunguni wanatembea na mbu wanakula. Ya dunia hauna nayo tena. Walladhi yatawaffakum billaili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Allah ndio anawachukueni usiku, nafsi anazitembeza. Allah anaweza kuitoa nafsi akaipeleka Uvira ikalala Uvira, na wewe uko hapa umekaa binadamu hujielewi. Ulilala umekula keki na mayai, alilala anakula sombe haina kitu ndani, alilala na maharage. Tayari binadamu Allah kapunguza joto la usiku kwa huruma ya jina aliyojiita Arrahmani. Anataka nini kwako? Huyu Mungu anatutaka nini? Huyu Mungu ana shida gani na sisi? Huyu Mungu ana shida ile amri, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukumuumba binadamu na wewe jini ila mje mniabudu mimi Allah. Ndiyo mission special. Hiyo ndio ujumbe ambao umepewa, uje umwabudu Allah tabaraka wa taala, wala usimkosoi. Kakuwekea neema zote wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Ni hapa anaamua uamke, watu tunaamka. Amka na we. Ngoma ilipita, masase yalipita usiku, kazi zimenyamaza, mabilioni yamekaa mabanki, mtu amekaa na mamilioni yale uliyojigamba, makuta yangu ile, makuta yangu ile, ulitupa nje. Ulitupa nje makuta yako ile, ulitupa nje. Wakina baba tunawaambiaga umetupa remorke nje. Unakubali kwenda kufunga mlango na madami mwenyewe ulimuuza $1000. Kuna mamilioni umeacha nje. Kumbe vyote ni vya nani? Vyote ni vya nani? Vyote ni vya Allah tabaraka wa taala. Wewe unapewa ujeree tu hapa duniani. Anapotaka Allah tabaraka wa taala, binadamu ndio unaamka sasa. Na ukiamka umetoka katika kaburi. Kila anayeamka atajinyoosha. Kila anayeamka atajinyoosha.
Amka udiriki alfajiri kwa wakati. Anaita Mwenyezi Mungu alfajiri, anasema salatu khairu minan naumi, swala ni bora kuliko usingizi. Amka udiriki alfajiri kwa wakati wake, mama, umshukuru Allah. Mtume alimuhusia Anas ibn Malik, anamwambia kushukuru, anamwambia Anas, shukuru kila wakati. Amka umshukuru Muumba, amka umshukuru Rabbul Izza, amka umshukuru Tabaraka aliyekuweka sawa akakuumba akakupodoa. Amka umshukuru, amekupa wewe, amekuchagua kuwengi akakupa. Amka umsifu Muumba, amka umshukuru Rabbul Izza wal Jalal. Ukiamka unaanza kwenda wapi? Baba, mama, mtoto. Kuna kanyumba ambako kana kera, kila mtu unakwenda pale. Kuna kanyumba kako jamani. Unakwenda wapi? Unakwenda kudhalilika, unakwenda kuonesha kama we ni dhalili. Ulikula jana chakula kitamu, lakini Allah anasema tonda kwanza uingie chooni. Wewe binadamu, nilikwambia umetoka katika kiumbe anaitwa mvunyo. Kiumbe anaitwa mvunyo, ndo mnamuita hapa Kongo mvunyo, inyo kwetu ndio wewe. Na ushahidi nimekupa, ukichukua hembe imeoza utaona ule mvunyo, ukichukua nyama imeoza utaona mvunyo unatoka. Nawe binadamu ukilala hapo mvunyo, na huyo mvunyo ndo haja kubwa. Umekula jana keki na mayai, umekula jana nyama iliyokuwa nzuri, Allah anakusafirisha ukatoe mvunyo tumboni, harufu mbaya, unakwenda chooni. Allah anazungumza, anasema hapa kwenye choo umekaa hivi, nikiziwia isitoki hii choo, hivi nikiziwia isitoki hii choo. Waislamu, nani atakuja kuitoa? Nani ataitoa hii choo? Binadamu utasukuma haitoki. Wallahi utamwita Mungu chooni, ya Allah, ya Allah, na Mungu haitiku, hakuitiki huko chooni. Utaguna na utaona balaa. Tumepewa kwa bure kina mama, tumepewa pumzi ya bure, tumepewa macho ya kapue kamoter, kana kapua aka kamoter kwa bure. Alikula kiapo mama mmoja kwetu Bujumbura, alikula kiapo, kumbe ameapa uongo. Baada ya kupita muda nilikwenda kumuona anaumwa. Mungu ameharibu utu tujamaa twa kuchezesha macho, yalibakia wazi. Allah kayakatalia hizi radar. Hizi nimewaelezeni ni radar zenye jicho lipakija jiwe linakuja hapa, kuna smako inayoliambia jicho cheza ufunge, jicho linafunga ili lisudhuriki. Mwenyezi Mungu alizikatalia radar zisioni, akaua mashine ya kuchezesha. Mama huyu alibakia wazi, machozi yanamwaika, ndio roho yake ilitoka hivi. Kwenda kumuona bi mkubwa mmoja mnene sana. Bi mkubwa, wewe ndio uliapa kile kiapo na wewe ndio ulifanya hivi. Bi mkubwa, wewe ndio ukaapa ile kiapo ya vile, ulifanya makosa sana. Unajua mambo ya shirki shirki, wakina mama tunapenda, si kweli? Wakina mama tunapenda vingine visiowezekana vya kumkosea Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo alibakia hivi masiku, nadhani karibu mwezi na nusu, kwa sababu maji yanatoka, ilikuwa inalazimika wamfunge kitambaa juu ya hii baridi inaingia, mpaka akakata roho. Mwenyezi Mungu akatoa roho yake. Tumjue Mwenyezi Mungu sana. Allah ana uwezo wa kutuchukulia hatua kali duniani Waislamu. Allah anaweza akatuadhibu adhabu kali sana. Allah anatuchukua leo, tunatoa pumzi nzuri. Hivi ukikaa unavuta pumzi oksijeni, wewe wenyewe uko unakokota ni choo. Wallahi utatafuta nafasi ya kupita utachoka. Lakini Allah anatusaidia, oksijeni inatoka, oksijeni inatoka, oxidil carbon, vyote vinapishana, uchafu unatoka, hewa nzuri inatoka kwa bure. Ikiharibika hii, nenda hospitali uone bei zenyewe unalipa. Wanakokota vile vitu vya kukufunga umu, iko inaandika na faktire utatoa, hapana mchezo. Kwa bure Mungu anakupa. Duniani unakwenda kulipa, unakwenda kulipa. Ikiharibika we hii afya, utaishi na madawa kila wakati, unanunua madawa kila wakati, na kheri utaikosa. Kwa hivyo mjue Mwenyezi Mungu ambaye kakulaza salama na umeamka salama, unakwenda choo, choo unaitoa salama. Akataka Mtume, unapoamka kwanza mshukuru, namshukuru Mungu ambaye kaniamsha. Unakwenda chooni, umetoka chooni, mshukuru Mungu katoa uchafu. Wallahi vikikataa, madaktari wanajua chenyewe wanafanyaga kwa mganga, wanatoboa tumbo, wanalitoboa, wanatafuta sonde kwenyewe, watavikokotea vitoke. Mungu alikupa kwa bure, Allah alikupa kwa bure.
Bila we kulipa. Kama hivi tungeweza kila siku tukalipe kila siku pumzi, utapumua mara ngapi? Mara 1000. Wallahi hata pumzi unavyoipumua haujui ni mara ngapi binadamu. Haujui unaikokota mara ngapi. Mungu amekuachia bure. Hata jicho linavyokapua haujui ni mara ngapi. Leo Mungu akisema jicho halifunguki asubuhi mpaka ununue mainite, wallahi hatuna njia. Hatuna njia. Hautafungua ile macho mpaka uze inite, na ukiuza ya dolari moja ni mpaka saa moja inaisha, macho inarudi kufunga tena. Tutalipa ngapi kwa Mungu? Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahmani liibadihi, mwenye huruma kwa waja wake, anayewapenda waja wake, anayewataka waja wake, anayewatumikia waja wake, anakufanyieni kazi muishi. Thumma yuhyikum, kakuwekeni ardhini hapa muishi, mumjue Allah tabaraka wa taala. Na hii etape tukikaa tujue neema kaweka miti Mwenyezi Mungu. Tizama asubuhi analitoa jua, analiapia mwenyewe Allah anasema washamsu wa duhaha, washamsi wa duhaha, ninaliapia jua na mchana wake, hautotoka ndani. Allah analitoa kwa ukali, akasema wajaalna sirajan wahajan, nimelijalia hilo jua kuwa lenye mwangaza na joto iliyokuwa kali. Allah tabaraka wa taala anaweka hiyo neema, jua linakuja na liko mbali sana, lina faida kwetu. Allah wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajaja, akateremsha Allah kutoka juu maji ambayo yanakuja, linukhrija bihi habban wa nabata, ili atowe katika ardhi mazao na mbegu, anatuletea sisi tule, wafawakiha na matunda tofauti anatuletea sisi Allah tule, samaki akaziweka baharini, Allah anataka sasa sisi tule, akazidhalilisha ng'ombe na wanyama. Mtu mdogo unamwangusha ng'ombe anaanguka. Tumchinje ng'ombe tuweze kumla, tuipate rehma yake Allah tabaraka wa taala. Nini anatutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anachotutaka Rabbul Izza wal Jalali ni sisi tuwe watu wazuri, tumpende Mwenyezi Mungu, turudie kwake, tuujue Uislamu uko wapi. Thumma yumitukum, kwa hizi neema zake Waislamu Allah ana huruma tena kubwa. Siku moja niliwaambia wanaume, nikawaambia wanaume, kila neema Mungu aliileta iko katika mwili wako ina faida kwako, iko katika ardhi ina faida. Ukiona unakwenda kuzaa mtoto wanawake wana faida, anajua Mungu kwa nini. Ukiona unakwenda kuzaa wanaume, anajua Mungu kwa nini. Ukiona kakuchangia, anajua Mungu kwa nini. Kwa nini kakuleta hapa, Allah anajua sababu. Na kila kitu Mwenyezi Mungu anakijua mikidari yake. Kwa nini hakukuacha duniani uishi miaka mingi? Anajua kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kuomba dua tuishi miaka 1000. Allah tuzawadie kuishi miaka 1000. Amin. Hamtaitika dua hiyo Waislamu, kwa kuwa Allah katuwekea miaka 60 mpaka 70 tu tumeondoka duniani. Kwa hivyo kila kitu Mwenyezi Mungu amekiumba na sababu yake. Alipita mtu mmoja siku moja, katika kutembea kwake akawa amechoka, akakuta mti mkubwa sana, kimti kikubwa sana. Ule mti ulikuwa ni mti wa zambarau. Zambarau mnaziona? Mnajua zambarau? Wanaita zambarau hivyo hivyo hapa. Kikubwa, mti wa zambarau unakuwa mkubwa sana. Akawa amepata upepo mzuri sana, akasema acha nilale hapa chini kidogo nipumzike. Akatandika kamrago kake juu ya ile hewa nzuri sana, akasema kuwa acha nilale hapa kidogo. Lakini pale aliposogea kulala, akakuta chini kuna majani ya maboga. Maboga mnayaona? Kuna maboga makubwa makubwa yako chini, maboga yanaotea chini mara nyingi. Akasema maboga yanaotea chini na haya majani yake yameshindwa kuyabeba maboga. Lakini hata wanasemaga kiakili, kilojike, hivi huyu Mungu anatuambia kweli tumjue Mungu, tumjue Mungu. Mungu anakamata hii mti kubwa sana, ina kilo tena ina nguvu, anaibebesha bule mbegu budogo budogo buzambarau budogo budogo, Alafu haya majani yenyewe hayana nguvu, Mungu anayabebesha hivi vimaboga. Sikuyaonea tu haya, vrema sikuyaonea. Sikuyaonea haya. Angekamata hii mti kabambi, akakamata hii maboga kubwa kubwa, akaibebesha hii mti ya kabambi, na ile zambarau akabebesha hii majani ya kawaida. Hii ni kuionea kweli. Iko yeye mwenyewe anafikiria, anawaza, Allah anamjibu, Mungu anamjibu, anamuonesha kama yeye ndo amekosea. Mwenyezi Mungu hakosei. Mungu hakosei. Kila siku Mungu hakosei. Benye aliviweka ni sheria, ni hivyo, hakukosea. Baada ya muda akasinzia. Aliposinzia akaanza ile lugha ya usiku. Muda kidogo ikateremka zambarau moja kule, ikampiga hapa, akashtuka. Ah, hii zambarau inanishtua kweli. Mungu anampa jibu. Lakini ni kweli akili yangu haiko sawa. Mi akili yangu ilinituma Mungu aweke boga kule yule, zambarau aweke hapa chini. Sasa ndio boga ingekuwa kule yule, ikaanguka msura yangu, si ilikuwa tatizo zaidi? Mungu anakosea? Kumbe Mungu hajakosea. Binadamu ndio unaweza ukakosea. Neema zake Mwenyezi Mungu alizozitupa, neema zake ni sisi tukae tumjifunze Mungu. Tena kila wakati kaa, ukiikaa unasema acha nimjifunze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wake uko aina gani, roho zetu ziko mifano gani, huruma na mpango vinakwenda aina gani. Ah, wallahi Mungu ana ukubwa wake. Alikaa siku moja Nabiyullah Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu kila wakati anapenda tujue ukubwa wake na tuuone ukubwa wake. Katika kuujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, Musa alipokaa amevaa kanzu yake, mara kidogo amesimama katika kujinyoosha, akasikia ndege imeingia humu. Ndege, unaona hizi ndege za kawaida. Tup! Akarudi, ndege, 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 ndege. Akaingiza mkono ili atoe ile ndege, akasikia sauti inatoka humu. Mungu yupo na ukubwa wake upo. Viumbe kama tutamjua Mungu tutasema na viumbe, tena tutaokopwa na kila kiumbe. Kuko sahaba mmoja alifika Ethiopia kwa imani. Ethiopia kuna simba nyingi sana, na wazungu walishindwa kutawala pale Ethiopia, walikutana na matatizo mengi sana. Ndio nchi ambayo ukitembea pale Addis Ababa utawakuta wangali mwa yale yale mambo yao ya asilia, kwa sababu hawakutawaliwa, wakoloni hawakuwatawala wao, walikuwa na simba zao walizifunza, wazungu waliliwa na mengineyo. Na pale Ethiopia alipafika Bilal ibn Rabah, ndio kwao, na maswahaba wakina Jaafar wakina Hamza walitembelea pale Ethiopia. Hapa maswahaba walifika. Hayo ni marefu. Kwa hivyo simba zilikula watu na maswahaba wamekuja kulingania dini. Lakini sahaba mmoja juu ya kumjua Mungu alifika kutamka akasema, simba mko mwa hii pori, sisi ni watumishi wa Mungu na mwe ni viumbe wa Mungu. Simba tokeni salama, mwe wote muache kutula, kama mliumbwa na Mungu tokeni. Simba zikasikia sauti ya yule sahaba. Muda kidogo simba zikatoka mwa lile pori na wanyama na watoto vikasafiri vikenda. Watu wanapomjua Mungu, Mungu yuko na wao, na utafanya maajabu mengi sana kwa kumjua Allah tabaraka wa taala. Kumjua Allah, ukimjua Mungu, Mungu yuko na wewe, tena hautakuwa na haraka. Pako puissance za kimungu kama tutakuwa na Mungu. Ni siku moja wametangaza couvre-feu Bujumbura. Mimi nimeshinda na swaumu yangu, couvre-feu inaanza saa 12. Nikachelewa kurentre. Niko njiani na rentre, inakata gari ya polisi. Kwa mkanzu yangu na rentre ni wae nyumbani. Imesha somba watu wengi wenyewe wameviole sheria. Ikaninyanyua na mimi. Pop. Na changaa, hata changaa pita. Tukawekwa, nikasema ya Rabbal Alamin. Kwa kweli Allah ni stiri siku ya leo. Sijui yenyewe atakuwa mbele. Nimetoka msikitini kuwaswalisha Waislamu, tumechanga magharibi na lisha. Tukapelekwa watoto wa kike wa nani mpaka ku brigade. Tukawekwa mle ndani brigade. Intimidation haina adabu hata kidogo. Tukatondeshwa saa 8 ya usiku. Tunataka kula viboko hiyo saa.
Akasema ya Rabbi, ya Rabbi, mimi kama ninakutumikia karimu, siku ya leo Mungu na wewe uwe mtumishi wangu. Mungu na wewe uwe mtumishi wangu leo. Allah na wewe nakuita uniwe mtumishi, nitoe amri uifate. Wallahi Mungu yupo jamani, Mungu yupo, Mungu yupo jamani, kwa mambo mengi na mambo mengi Mungu yupo. Akaja polisi sasa, amevaa bule bukofea, wanakuaga wale wa polisi wa Kifaransa wanavaaga burefu kidogo hivi, mkali sana. Amri ya kwanza unaombwa identite, mimi sina, niliacha nyumbani. Amri ya pili unamwaiwa maji. Amri ya tatu unalazwa chini, unatandikwa, utatolewa kesho, hakuna amani. Amande waliitoa. Wakampitia wa kwanza, wanamwadhibu na tizase, ya Rabbi, karimun, uwe boi wangu leo. Allah nakuita, uwe boi wangu leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe mtumishi wangu na mimi leo. Allah amesema intansurullaha yansurukum, ukitaka kuishi na Mungu na yeye ataishi na we, na kama hautajataka kuishi na Mungu na yeye hataishi na wewe, hataishi na wewe na atakuacha. Akasema Mtume, man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, mwenyewe atanisumbulia mtu wangu mimi Mungu ndo nitapambana naye. Kina mama, nataka tumjue Mungu kwa tofauti zetu, tumsogelee Mungu, tuishi na Mungu, uone utamu, uone utamu wa kuishi na Mungu. Sijui niliingize aje kwenye nafsi zenu. Akamtandika, akatandika, akasogea. Sasa ni turu yangu, hapa palitandikwa mwanamke na hapa pembeni palikuwa mwanamke. Mbele ya hawa wakina mama, mimi ya Rabbal Alamin, karimu nakuita. Wallahi nawapieni wakina mama, niko hapa msikitini, nilimwita Mungu akaniitika. Tena najisikia kama Mungu ananiitika, naona Mungu ananiitika, nabadilika, na huyu bwana hata nigusa. Alifika karibu yangu ananiuliza identity, nikamwambia sina, nilikuwa natoka kufanya kazi ya Mungu. Wallahi alipita. Takbir. Hasira zangu utasema zilimmalizikia huyu mwenyewe alikuwa pembeni. Aliendelea, sikuipata adhabu mimi. Sasa mle mprizo mimi nikaitwa mrozi. Mnakuaga barozi kweli. Mpaka kuna vijana baada ya kutolewa walikuwa wakiniona wanasema mimi ni mrozi. Sio mrozi, si Waislamu tuna zawadi. Tunaweza kuomba mvua ikateremka. Haya tunayafanya. Kina mama njooni tuombe dua mvua iteremka. Ya mwisho tumefanya 2006 kwetu Bujumbura. Tunamaliza na inateremka. Hii ndio tunaitwa tuko na zawadi yenyewe Mungu alitupa. Tuko na dini ya haki. Tuko na kitu kitamu, lakini sisi hatuelewi. Tuelewe kama huyu Uislamu ni zawadi. Mungu kamtu Musa aliposhika hapa kutaka kuitoa ile ndege, ndege ikasema, Musa tizama juu yako, usimtoi kwanza Musa, tizama juu. Musa akaacha, akatizama juu, akakuta kuna ndege mkubwa sana, mkubwa sana, ananguruma juu ya Musa kama vile ana hasira. Ule ndege akasema, Musa, unaniona? Umo mkanzu yangu mna riziki yenyewe Mungu kanipa, toa niitumie. Musa akaelewa ni huyu ndege. Musa akachukua mkono akaingiza huko. Huyu ndege akasema, Musa, mimi nilikimbia kwako wewe nabii wa Mungu, unitoe tena wanile unaona kweli? Na wewe ndo nabii wa Mungu kweli Musa? Musa, fanya huruma usinitoe. Musa akaacha. Huyu ndege mkubwa akamtizama Musa akamwambia Musa, wewe ndo Mungu alikupa kuwa unaziwia riziki za viumbe wake duniani, kisha nipa riziki yangu Mungu, wewe unaiziwia. Musa, nipe riziki aliyonipa Allah, au nikushtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitasamba na we Musa, nipe riziki yangu. Mungu, Musa ananinyima riziki. Musa akaona marefu, akaingiza mkono. Tumjue Mungu. Ndege ndogo akasema, Musa, we uliumbwa uone huruma viumbe. Musa, unataka kunitoa, nitakushtaki kwa Mungu. Musa. Takbir. Kazi ipo, lakini ukimjua Mungu jibu lipo.
Kama hujajitoa, hujajisacrifice kwa Mungu, ukajitoa zawadi kwa Mungu, hautapata misaada mamilioni. Nikuja na vitabu viko hapo vinaandikwa visa 700, visa 700 vya wacha Mungu kwa imani zao. Musa alichoka, kila akirudisha mkono ndege anapiga kelele. Musa akiacha ndege anasema, Musa unanipotezea muda. Mwisho Musa alinegosie, akamwambia ndege mkubwa, samahani, usinishtaki.